Tunapowafundisha wakulima tunawaelekeza kwamba wao wanaenda kukagua shamba mara kwa mara, sawa eh? Kama tulivyoona lile shamba pale limetelekezwa, tunakubaliana na hilo, simeliona jamani? Kwa shamba lolote ambalo mkulima unakuwa unalifuatilia, zile dalili zote unaziona mwanzoni na viuatilifu vimeandikwa pale, na tulikuwa tuwafundisha pale darasani kwamba unapoona dalili chukua hatua, ndio kitu cha msingi hicho. Nenda kaangalia kama ni mdudu gani, kama tulivyofundishana pale darasani, angalia kiuatilifu kimesajiliwa kwa ajili ya huyo mdudu na zao hilo, na kipimo kiko pale. Ukinyunyiza hutaweza kufikia kwenye ile hali pale. Kwa pale yule amechelewa. Kwa hiyo kulirudisha lile zao kwenye hali yake ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunawashauri wakulima, jamani, ukiona dalili yoyote ya wadudu au wagonjwa, chukua hatua haraka.
Sheria ya afya ya mimea mwaka 2020 ambayo tunaitumia sisi, ambayo inatuongoza kwenye usimamizi wa viuatilifu, imeeleza kwamba bomba yoyote ili isajiliwe lazima iwe na seti za nozo zisizopungua 4. Sawa? Kwa hiyo ni wajibu wako au ni haki yako ukienda kununua bomba kumwambia muuzaji nahitaji nozo 4. Na mara nyingi bomba ambazo zimesajiliwa zinakuwa na hizo nozo 4. Changamoto ni kwamba tulikuwa pengine hatujui matumizi ya nozo. Kwa hiyo unaweza ukakuta nozo ukaiweka pembeni. Sawa sawa? Kuna mkulima mmoja tumekutana naye kaskazini huko, alikataa kabisa kwamba sijawahi kuziona hizi nozo, hazipo. Tukamwambia tuletee ile box, agiza mtu alete ile box. Kaja ile box, nozo ziliwepo kule ndani. Sawa? Kwa hiyo ni haki yako kudai nozo 4. Natakiwa zisipungue ngapi? Sawa.
Sisi kama halmashauri kwanza tunachukua nafasi hii kuwapongeza TPHPA kwa kuandaa haya mafunzo ambayo yameturejesha shuleni tena, kutukumbusha maafisa ugani, lakini pia na baadhi ya wawakilishi wa wakulima kutoka kwenye vyama vya ushirika wamepata mafunzo. Tunaamini mafunzo haya yamekwenda kuchochea hali ya utendaji kazi kwa maafisa ugani, hasa ukizingatia katika awamu hii tulionayo saa hizi, awamu ya sita chini ya Dr. Samia Hassan Suluhu, kwa kazi ambayo anaifanya hasa kwenye Wizara ya Kilimo kupitia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe. Tumepatiwa vitendea kazi kama vishikwambi. Sasa maafisa ugani wote Mbinga mji wana vishikwambi ambavyo vitawasaidia kwenda kurahisisha kazi zao na kuwafikia wakulima kwa wakati. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunatoa rai kwa maafisa ugani wote walioshiriki mafunzo haya waweze kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo wamefundisha, wawafikishie wakulima kwa kupitia mashamba darasa, lakini pia kwa mkulima mmoja mmoja waweze kumtembelea, wasikae tu majumbani.
Leo nimekuja hapa, nimenufaika kitu fulani. Nilikuwa sijui namna kutia dawa kwenye vipimo maalum. Mara nyingi sana hizi dawa tunatiatia ovyo tu. Sasa leo nimenufaika kwanza, hata niwafunze wenzangu wajue kwamba namna gani wa uchanganyaji wa madawa na namna gani upigaji wa kahawa na namna gani mabomba haya ya kisasa ya nini hayo ya kuchaji haya jinsi yanavyopendeza. Na mimi nimenufaika. Hata kama nitaacha uongozi, najua nitakuwa nimenufaika binafsi.